Tuwaheshimu, tuwajali sana, tuwapende sana watu wenye ulemavu, kwa sababu ulemavu haupigi hodi.
Hivi kati ya mlemavu ambaye yupo na kundi la walemavu na mlemavu ambaye yupo na kundi la watu ambao ni wazima, yupi anaathirika zaidi kisaikolojia?
Na kwa Tanzania na mtu ambaye yupo na watu wazima ataathirika zaidi kisaikolojia kutokana na yale matendo ambayo wale watu wazima wataishi naye. Kwa hiyo itategemeana kwenye hao watu wazima wapo aina gani, wanauelewa gani kuhusu hali yake. Kwa hiyo kama wasipomshirikisha tu kwenye jambo lolote, wakamnyanyapaa kwa mfano, wakamtenga, wakatumia lugha sio sahihi.
Wakamtenga
Kwa mfano mtu ana ulemavu wa viungo, ukamwita kiwete, ukamwita asiona kipofu,
lugha mbaya
Hivi ni kosa eh?
ukamwita albino 00, inamuathiri
Inamwathiri eh?
inaathiri sana kisaikolojia sana
kisaikolojia sana
Kabisa.
sana,
sana, kwa sababu ile yani anachukulia, kwa sababu yeye ana jinsia, anaweza muita dada, kaka, unaweza muita jina lake, kuna majina mengi kuna majina mengi
majina bwana mkubwa, kaka.
Mimi huwezi kuamini, mimi ndo unanifungua sasa hizi.
tunaitana. Ndio ipo hivyo, ndio ipo hivyo.
Ni kweli, ndio ipo hivyo, uhalisia.
Hata mimi mwenyewe pindi nipo mtoto nilikuwa naitwa we kipofu tu, we kipofu tu. Sasa unavyoniita kipofu tu, maanake hata mtu akijaniita we kipofu njoo, nitaichukulia niliitwa kipofu tu, wewe ni kipofu tu, utakuwa kipofu.
Baa mwenyewe
Kwa hiyo ilinikaa akilini kwamba sio dhana nzuri kwangu mimi. Kwa hiyo inaniumiza mtu akiniita kipofu, naona, kwa sababu inanipelekea hata mimi kuanza kufikiri, kwa nini wananiita mimi kipofu, sina thamani, sitambuliki kwenye jamii. Kwa hiyo majina haya sio mazuri, ni bora tu ukamwita mtu kutokana na jinsia, kama umjui bora ukatumia jina lingine, hata bosi ukamwita mtumishi, inakuwa ni vyema zaidi kuliko kutumia majina ambayo
ishi kama hivyo ambavyo tunaitana, wanaitana watu hamuoni,
Lakini mtu ambaye anaishi kwenye jamii ya walemavu anakuwa na advantage kubwa ya kuweza kutopata athari za kisaikolojia.
Kutokupata athari za kisaikolojia.
Kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kuna hostel ambazo zipo wanaishi watu wenye changamoto ya ulemavu. Ukitukuta tunavyoishi pale unaweza kusema hawa ndio watu ambao wana furaha zaidi duniani. Hamna watu wenye furaha zaidi yao. Na sisi pale ndio tunaongoza kupiga kelele chuo kizima. Lakini mtu mwingine akifika pale anashangaa, hivi wanafurahia nini?
Kwa sababu wanaona sababu wanatulia.
Mtu haoni, mtu mlemavu wa ngozi, mtu mlemavu anafurahia nini huyu? Lakini tu mtu anajihisi fahari anapokutana, Hamza uko wapi? Hakuoni, lakini tu ndugu yangu wewe. Kwa hiyo ile hali nadhani inakuwa ni sawa sawa na ile kwenye familia, ukawa umekutana na familia nzima. Na ile ambavyo utafurahia tofauti ukienda kwenye familia mpya ukaanza kuishi nao. Ndio ipo hivyo.